Hata sijui shita. Mashita zika hapa Kenya, shita zinaninyorosha kuninyorosha. Ni kama malana zote za Kenya walipepa wakaniekea. Na papa yangu aliniambia tu vizuri mimi niende nisome. Nikasema ati sijui mara nini, sitaki kusoma. Hata akauza ng'ombe anipeleke shule. Nikaacha hiyo ng'ombe huko. Hata papangu angechua hiyo ng'ombe saizi angebakisha, angekuwa anakamua maziwa. Sasa tena huyu ni nani ananipikia pikia simu asubuhi asubuhi? Hizi masimu za asubuhi mimi sipendangi. Lakini wacha nishikeko hii peke yake, huenda ni wamepatilisha China ya Kenya na sijui. Haro, ni Bonface Wabby? Ule kijana Bungoma. Umesema unaitwa nani? Ati Chen. Chen kutoka wapi? Wapitonga and Sand Loan Limited. Unanipigia kuhusu ile loan yangu ya shilingi 500. Akusema kweli Chon, hiyo ya Chen hiyo loan mimi naijua. Nitawalipa, munipatie tu muda. Ati mnataka saizi? Hebu nikuulize Chen, wewe unaishi upande gani ya Kenya? Western. Ah, nilijua tu lazima ukuwe mtu wa Western kwa sababu nyinyi shida yenu ni moja. Mkiweka redio patala msikize news, mnaweka tu redio Jambo, mnasikiza patanisho Gidi na Ghost asubuhi. Wandugu zenyu huko wakipatanishwa na masemechi zenyu. Sikiza hata news kidogo uone venye Kenya inaendelea. Hujasikia kwamba president amesema kwamba watu wafanyie kazi kwa nyumba? Biashara zote hata sasa utafanya aje biashara, Chen? Ambiwa ati unataka tu nilipe leo. Chen, nakwambia Chen, mimi niko na mashita. Shita zinaninyorosha kuninyorosha bwana. Hata saizi venye tunazungumza na we, natoka kwa matanga. Kuku ya ndugu yangu ilikufa. Na hata pipi yangu huko nyumbani pia ni mgonjwa. Watoto wangu for 3 past days hawajakula. Nilituma mtoto wangu wa sapa ule wa Mpilianga ataenda kwa kisiaki ya Wepukhulu, akapata kisiaki linoko. Kusema ukweli linoko for the first time kisiaki kunoko huko Western Region. Amecharibu Wepukhulu amejaribu kutafuta expert kutoka China, wa Chinese wamekuja wanaangalia, hawaoni shida, lakini najua sababu inafanya Chinese asione. Macho yake nikitoka hawezi ona kitu kama hiyo. Wepukhulu akaamua kwenda ati sasa huko India, ati hao ndio madaktari ati watatibu hiyo kitu. Wamejaribu imeshindikana, wanasema ati tiba yake haipatikani hapa duniani. Ya, nitalipa, nitalipa. Nyinyi mlinisaidia mimi lazima nitalipa hiyo shilingi 500,000. Hiyo 500 nitawalipa, munipatiani tu muda, ambia wakubwa wako wavumilie. Si unaelewa venye hata chenu, acha nikwambie, nikikupatia leo hizo pesa, kesho ujipate hauko, itakuwa imekusaidia kweli? Tulia kitoko, mambo ikikuwa mzuri, sisi tutaona hiyo maneno yetu tutafanya. Ya asante, asante sana. He. Shida zika hapa Kenya nakwambia, shida zinatunyorosha, sijui tuhamie wapi. Twende China, na China huko pia kuna mashida huko sasa ndio kumecha. Tukienda India nako hata kukaliki. Itabidi twende huko Uganda. Lakini Uganda nayo huko venye sisi tuna sana na huko venye kuna chakula huko. Mwa imagine kijana kutoka Bungoma aenda huko. Watasana kusana, Museveni atatufukuza. Itakuwa kama ile story ya Biblia. Ati wana wa Israeli walienda huko Egypt wakakula wakasana. Walifukuzwa wote, hivyo ndio venye itakuwa. Na sisi wacha tuvumilie tu hapa Kenya.